Baba, ni asanti, ni asanti. Ni wakati mwingine wa neno lako, nitumie kama chombo chako. Watoto wako wakifundishwa wasikie, wakionywa wabadilike, wakibarikiwa wabarikike, kwa kuwa kwamba wewe ni Mungu mkuu. Wafungue masikio ya roho na ya mwili. Jehova Jireh, Mungu wa rehema, na mtumishi wako Jehova, nahitaji tu baraka peke yake. Sifa na shukrani ni kwa upande wako, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba na kuamini, amen. In the book of Titus ama Tito, Titus ni 3:9-12. Titus ama Tito, jirani yake Filomena. Hizi vitabu ni ngumu sana sikie watu wakitumia sana, lakini zinakuanga mzuri. Nimesema Titus ama Tito ni 3:9-12 na nitasoma. Na rĩrĩ, themagai maũndũ maya monagio na ũrimũ, ati hata ikiwa namna hiyo, mjihadhari yale maneno watu wanaulizana na ujinga. Kuna maneno watu wanakuuliza kwa ujinga. Mtu anakuuliza unapitia haya kwani haujaokoka? Unapitia haya, Mungu wako ako wapi? Unapitia haya na bado unafuata huyu Mungu. Hiyo ni ujinga na hufai kuuliza mtu yoyote. Majaribio sio wewe wa kwanza kupitia, sio wewe wa pili. Kila mtu ajue, hata Yesu mwenyewe alipitia majaribio. Kwa hivyo mtu kukuuliza maneno ya ujinga ati wewe mwenyewe na napita hii, wewe na umeokoka, mbona unakula shida? Na umeokoka, mbona umefungiwa nyumba? Sio wewe wa kwanza. Na umeokoka, mbona watoto wamefukuzwa shule? Hiyo ni ile maneno watu wanaulizanga na ujinga, na haufai kuulizwa na mtu yoyote. Kupitia mapito sio kumaanisha haujaokoka, na kupitia mapito sio kumaanisha wewe ndio wa kwanza. Watu wengi sana wanaulizanga mtu maneno ya ujinga ati mbona napitia hii na umeokoka. Na rĩrĩ, themagai maũndũ marĩa moranagio na ũrimũ, na ũhoro wa njerwa na ngarari, na kũrũĩra maũndũ ma watho. Ati ile maneno watu wanaulizanga wakibishana, maneno ya kupigania sheria. Kama umeokoka katika jina la Yesu, hiyo haifai, kwa sababu wewe mwenyewe unajua sheria unafaa utii. Wacha kusema tumeokoka. Ni kama ule mtu anashikwa na askari, anamwambia mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na ni ukweli ako na makosa. Ameokoka, Kristo ni Bwana. Ni ukweli gari haina insurance. Ameokoka, Kristo ni Bwana. Anajua kuna mahali ameepuka sheria, lakini yeye mwenyewe anataka kuruka sheria sababu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya sana wewe mwenyewe ujipate kwa sheria, ukifika pale kotini unaanza kushuhudia ati umeokoka, Kristo ni Bwana. Hapo sio kwa sheria ya hapa duniani, ya mbinguni, ya hapa duniani. Kwa hivyo kama umeokoka, hata sheria ya hapa duniani itii na utii sheria ya mbingu. Lakini napata mtu ataenda hata kwa sub chief. Yeye akifika mahala pale anaanzia kusema acha nikwambie mimi sub chief, mimi nimeokoka na Yesu ni mshuhuda, mimi sijafanya. Wacha kuaibisha Mungu wako. Sijakataa useme umeokoka, lakini wewe ukifika mahala pale kama ni sheria umefuja, wacha kusema umeokoka. Wewe mwenyewe lazima utii kwa sheria ili uache kuaibisha jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Unapata mpaka watu wakishikwa na kachu, ni ukweli hana license, anaanzia kumtolea ushuhuda. Hata tukiuliza Mungu, mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na mimi hii yote hata ni vile watoto walikuwa wamefukuzwa shule, ningekuwa nimelipa hii license. Hiyo ni maneno ya sheria, timiza ili uepukane na vita. Wacha kuaibisha jina la Yesu ukisema umeokoka, Kristo ni Bwana. Ha. Na ũndũ matirĩ nĩ ũndũ matirĩ na umithio marehaga na nĩ ma tũhũ. Ati hiyo maneno watu wanaulizana kama umeokoka, ile maneno watu wanaepuka sheria sababu ameokoka, hakuna mafanikio inaleta hata kidogo, na ni ya bure, hata ni kuaibisha jina la Yesu.
Kwa sababu wale watu wanasimama anasema ameokoka, anatoa ushuhuda sababu amejua ameepuka sheria, lakini yeye anafaa asimame kwa ukweli na haki, yeye afanye venye anastahili ili sheria iache kumfunga. Hata ukienda kotini na umekosea na umeokoka, ule advocate ama hakimu yeye hatachua ati wewe mwenyewe umeokoka. Kwa hivyo kama umeokoka, Kristo ni Bwana, kuna yale mambo inafaa uangalie sana ili usikosee. Usemange wewe mwenyewe umeokoka na watu wako understand umeokoka. Inafaa uangalie sana. Mimi nisemange nimeokoka na nimeepuka sheria. Asifiwe Bwana. Nakumbuka one day, one time nilishikwa na askari, lakini kunishika akapata Biblia hapa mbele. Akaniuliza, kwani wewe ni mtumishi? Nikafikiria nimeangukia, nikamwambia ndio mimi ni mtumishi. Akaniambia bado wewe ni mtumishi na unaepuka sheria. Na Biblia semaga na uelewana na askari kwanza kitabu uende kotini. Kumbe anajua kipeke kamoja kenye anakulia pesa. Kwa hivyo pia wewe mtoto wa Mungu, epukana na wale watu na maneno watu wanauzanga kwa ujinga. Yale maneno nafanya watu wafanye jina Yesu yahaibishwe. Wewe mwenyewe epukana na hayo mambo na kuna kubarikiwa. Number 10. Na ũhoro wa maũndũ, na ha ũhoro wa mũndũ wĩtĩkĩtie ũrutani mũhĩtanu rĩ, wareka nĩ kũmũkania hĩndĩ ya mbere na ya kerĩ, regana nake. Ati na kwa wale watu wako na imani yenye haifai, ukimwambia mara ya kwanza na ya pili, wachana na yeye. Kwa yule mtu ako na imani yenye haifai, kwa yule mtu mwenye ako na mafundisho yenye haifai, ukimwonya mara ya kwanza na umuonya mara ya pili, wachana na yeye. Hii Biblia kuna watu wanaweza kuhubiria ushindi kwani uko nchi gani? Sababu wale watu wanaongea maneno hata yenye haifai kwa Biblia, wako na mafundisho mengine tofauti sana, na kuna ile imani yenye haifai wanafundisha watu. Na siku ya leo nakwambia namna gani? Ati ule mtu ako na imani yenye haifai, ukimwonya mara ya kwanza usimuonye mara ya pili, wachana na yeye. Nirudie hiyo 10 mara tena. Na ha ũhoro wa mũndũ ũtetĩkĩtie ũrutani, na ha ũhoro wa mũndũ wĩtĩkĩtie ũrutani ũrĩa mũhĩtanu rĩ, warĩkia kũmũkania hĩndĩ ya mbere na ya kerĩ, regana nake. Mwenye ameamini imani yenye haifai, ukimwonya mara ya kwanza na ya pili, wachana na yeye. Kama hapa kwa nyumba ya Bwana nimeonya watu sana, watu waache kutangaza mali yao ama pesa yao ama mshahara yao, kwa sababu kuna wengine watakupiga vita bila kujua. Nami nikikuonya mara ya kwanza na ya pili, ya tatu sasa nikakwambia kwa nini? Wewe mwenyewe ndiye anafanya ukibiswe. Haufai kusimama mbele ya madhabahu useme hiyo wiki nimeona Mungu, nimepata 100K, na saa hiyo kuna mwingine pale kwa kiti amefigua nyumba. My friend, utajua haujui, utakibiswa mpaka kukiwa mwanga mchana na shoka. Na nikionya mtu mara ya kwanza, siwezi nikakuonya mara ya pili, kwa sababu hii kitu nimekuambia ndugu, ficha mashida yako, ficha mali yako. Hata kama umebarikiwa, shuhudia Mungu peke yake ndiye hana wivu. Hata madugu yako washuhudia, wataumika tu, watachomeka moyo. Kwa hivyo wale watu wako na imani yenye haifai, hata ukiwaonya wanaona hii kitu ni kama wewe mwenyewe uko na wivu. Ukiambia watu waache kupost picha zao na mali yao, wanaona kama wewe mwenyewe hujui venye unafanya, lakini wanapost wakiwa kazini, kazi inaisha. Wanapost ndoa zao wake wao, ndoa zinaisha. Wanapost watoto wao, wanapata mashida, sababu hata ukiwaonya mara ya kwanza na wa pili, masikio yao hawasikii. Ni vizuri mtoto wa Mungu ukionya mtumishi wa Mungu jabu, wewe mwenyewe kuwe mwaminifu sana na utii, kwa sababu sio watu wote wanaambiaga ile maono uko nayo. Sasa my friend, kila wakati uko kwa internet ukijipiga anti-selfish, Unafikia wewe ni wa dhamana sana. My friend, acha nikwambie ukweli. Urembo unayeyuka. Haleluya. Urembo unayeyuka, wacha kuligia watu. Mkionya mwache kupost. Mnasema mnataka maadui yenu wajuliwe wapi nyinyi warembo. Urembo ni uso na sura, lakini roho ni chafu. Kwa hivyo nataka nikwambie kitu moja, kama nataka kupost wewe mwenyewe jihadhari sana, sio watu wote wanafurahishwa na wewe. Na kuna wenye wanapost ukiwa uchi wanakulaani, unaanzia kukoda kiholela holela, hauna ugonjwa, lakini kuna wale watu walisema maneno kwa wivu. Nimefundisha watu sana maneno ya kinywa chako, na nikaambia watu wakati unaongea, chunga maneno ya kinywa chako, ipime. Sio maneno yote mtu anatoa kwa kinywa chake, sio mambo yote ya kuongea mbele ya watu, sio msemo wote inafaa uongee mbele ya watu. Chunga maneno ya kinywa chako. Ukionya mtu mara ya kwanza, ya pili wachana na yeye. Namba 11. Ukimenyaga atĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ ũguo nĩ mũgarũkanu na nĩ na akahĩtia, nake nĩ gũtuĩra etuĩrĩire cira atĩ we nĩ mwĩhia. Atĩ yule mtu ukimwonya hasikii, huyo ni mtu tofauti sana, na ni mtu mwenye ako na dhambi. Ule mtu nimekwambia ubadilike, wachana na hii, na bado nafanya, wewe mwenyewe umejihukumu, wewe ni mwenye dhambi. Watoto wa Mungu, hiyo maneno ya kupost nimeambia watu wengi sana. Hiyo maneno ya kusema mali yenu nimeambia watu wengi sana. Hiyo maneno ya kuongea kuhusu watumishi wa Mungu nimeambia watu wengi sana, lakini bado wanaendelea na kuongea, kwa sababu hata ukiwaonya hawezi wakasikia, sababu ndani yao ni watu wako na dhambi. Asifiwe Bwana. Nimeongea sana kuhusu hii kanisa na maneno ya ubea. Watu wanaongeanga sana, na kila mtu kuna kale kaubea anasikianga kwa mtu mwingine, na Mungu hataki namna hiyo. Na hiyo ndio ile kitu imeonya watu sana. Ndio Biblia inasema nijue wale watu nimeonya na wasikii ni watu wenye dhambi. Asifiwe Bwana. Mtu anajua ukweli, akionywa anabadilika. Namba 12 nikimalizia. Atiriri, ndatũma arĩa no namba 12. Atiriri, ndatũma Artema kana Tukiko kũrĩ we, geria na kĩyo gũka kũrĩ niĩ ona kũrĩ Kapori, tondũ kuo nĩnyonete arĩ wega atĩ njakĩre handũ, atĩ ndĩyakĩre hĩndĩ ya heho. Tumewekea msimu wa baridi. Ametuma Antankeo na akatuma nani? Akatuma huyu tunaita Tukiko, kwa sababu anajua wale watu hawana neema hata kidogo, na wameshika baridi haya maneno. Na imeshika baridi kwa nini? Hata wakiwaambia ukweli bado wanashindi kuyafanya. Ukiambia watu ukifika kwa nyumba ya Bwana, toa ushuhuda yenye itafanya watu wachomeke moyo. Ukifika kwa nyumba ya Mungu, ficha maneno yako. Wewe mwenyewe una expose na shuhudia mbele ya watu na bado na post, na sio marketing unafanya. Ile kitu ufanye marketing, wacha ikuwe ni siri yako na Mungu wako. Lakini kitu ya marketing hiyo unaweza post. Barikiweni sana. Mungu alema abariki, awatendee.